Kiswahili ni kigumu kwa sababu Kiswahili kinahitaji ukipangilie, kila neno likae mahali pake, sentensi ieleweke. Kama ni kutoa, kutoa wapi, kuweka wapi. Mnaenda kanisani, mnaambiwa huu ni muda wa kutoa sadaka. Kuitoa wapi, kuweka wapi hawasemi. Kuiweka wapi, kutoa wapi hawasemi. Sasa kuna siku nilienda kanisani, ukafika muda wa kutoa sadaka, nikasubiri niwe wa mwisho, ila mimi nikawa tofauti na wengine, nikaelewa ninavyoelewa mimi, kwa sababu kama kucheka na kulia vyote ni kelele, hata kutoa walichokiweka nao ni kutoa. Nikatoa sadaka zao walizoziweka kwenye kile sijui kinaitwaje, sijui kibubu, maana akiongeagi hata kikipata milioni. Nilisikia waumini wanasema, sasa mbona anatoa sadaka zetu, huku wanakwaya wanaendelea kuimba, katoweni sadaka mbele za Bwana, sio kawekeni sadaka mbele za Bwana. Hatari, fakti zingatiwe hapo. Kiswahili ni kigumu kiasi kwamba mtu anakupigia simu mara ya kwanza haupokei, mara ya pili haupokei, mara ya tatu unapokea na kuuliza mbona hupokei simu? Mpaka kimoyomoyo unajiuliza, hau kanitumia meseji mbona sipokei simu? Maana haiwezekani tunaongea eti sipokei simu, wewe ndio umepokea. Hi? Na kama Kiswahili kinatuchanganya hivi wa Tanzania na ni lugha yetu, vipi wa Kenya? Yaani sio kuwachanganya tu, kinawachanganyikiwa. Ndio maana unasikia bibi yako, nyanya yako. Tanzania bibi yako ni yule aliyemzaa baba yako au yule aliyemzaa mama yako. Ila Kenya bibi yako ni yule aliyezaa watoto wako au yule anayebeba jukumu la sabuni ila kuepusha kupiga hatari. Tanzania nyanya yako ni ile inayotumika kuunga mboga au kukatakata kachumbari. Ila Kenya nyanya yako ni yule aliyekuzaa wewe au aliyemzaa bibi yako. Ukizingatia fakti ndo utaelewa. Shenzi kabisa.